Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Nuru TV, leo moja kwa moja tumekuja kijijini kuzungumza na mtumishi wa Qur'an ambaye Allah azza wa jalla amemnyima macho, lakini akampa nuru ya Qur'ani al-Karim. Sasa moja kwa moja twende tukafahamu majina yake mawili au matatu, lakini pia atufahamishe hapa sasa hivi tulivyokuwepo ni wapi, anaishi wapi kwa ujumla. Naam, unaitwa nani na sasa hivi hapa tulipo ni wapi?
Ninaitwa Mwanya Yusufu Pondo, na hapa tulipo ni kijiji cha Msanga Mkuu, mkoa wa Mtwara.
Naam, ndio, sawa sawa. Na labda hii hali ya macho ulipoteza kuona lini na hali hii ilikuathiri vipi katika maisha yako?
Hii hali ni imenipata miaka mingi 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 iliyopita.
Subhanallah.
Nilipata mtihani mkubwa mkubwa kabisa, lakini yote ni kujifundisha kumtegemea Allah azza wa jalla.
Naam. Oh, subhanallah. Licha ya upofu wako umewezaje kujifunza Qur'ani vizuri ukawa unasoma Qur'ani vizuri namna hii?
Allah alivyoninyima macho akanifungulia moyo wangu, nikawa ninajifundisha Qur'ani, pia ninahifadhi, ikawa hiyo Qur'ani ndio sehemu ya maisha yangu.
Naam. Subhanallah. Naam. Naam.
Wakawaiba atraba wa ka'san dihaqa la yasma'una fiha laghwan wala kidhaba jazaan min rabbika ataan hisaba.
Ni changamoto gani kubwa kwa sasa hivi ambayo inayokukabili?
Changamoto kubwa kwa sasa hivi ni mahitaji ya msingi kimaisha, na namtegemea Mwenyezi Mungu alhamdulillah bila kulalamika.
Naam. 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 Ulikuwa na ujumbe gani wa kuwahusia Waislamu wenzako ambao wanaotufuatilia hivi sasa angalau watoke na chochote kitu?
Ujumbe wangu ni kwamba tushikamane na Qur'ani.
Naam. Ndio.
Qur'ani ni nuru kwetu na nuru wa kila mmoja.
Sawa.
Lakini wewe ambaye umebahatika, amkujalia Mwenyezi Mungu kuwa na macho, hujui thamani ya macho, isipokuwa sisi tuliyetuondosha macho tunajua thamani ya macho.
Naam.
Kwa hiyo naweza kuomba shikamana sana na kuisoma Qur'an inshallah.
Oh, subhanallah. Naam, shukran sana kwa maneno yako mazuri ambayo unatuambia ya kwamba tupate kushikamana nayo. Naam, mpenzi mtazamaji wa Nuru TV, ni ujumbe mkubwa ambao una maneno mazito sana, na kweli subhanallah, sisi ambao Allah azza wa jalla ametujalia neema ya macho hatuelewi thamani yake na hatufanyii kazi katika kusoma Qur'an. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema khairukum man taallama alquran wa 'allama, bora wenu ni yule ambaye anayesoma Qur'ani na akaifundisha.
Wa Allah.
Ndugu zangu, kwa kumalizia tu, kama limekugusa jambo hili, una jambo lolote, una maoni yoyote, unataka kuongea naye, kushauriana naye, au unataka angalau kusema ah, subhanallah, kwa namna hii ambayo aliyekuwa nayo, basi nimeguswa na shilingi 1000. Ni kubwa sana hiyo, ni ndogo lakini ni kubwa sana mbele ya Allah azza wa jalla, kwa sababu ndio aliyokuwa nayo. Basi inshallah unaweza ukamtumia na inshallah akapata chochote kitu biidhnillahi alkarim. Allahumma ja'al.